Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika ibada ya wakati ulioamriwa inayokuja kwako na mimi Pastor Myamba. Mungu anataka kushughulika na mtu fulani ambaye ana roho ya uzito wakati huu, lakini pia nataka hata we utegeshe sikio lako uelewe nini maana ya roho ya uzito, alafu kwa upana wake uelewe madhara ya roho ya uzito. Tunaona kati ya mambo muhimu ambayo Mungu alishughulika nayo alipokuwa akisema ujio wa Yesu Kristo ilikuwa ni pamoja na kuondoa uzito. Sasa tutasoma katika maandiko ambayo yanatoka katika kitabu cha Isaya sura ya 61. Maandiko yanasema kuanzia mstari wa kwanza, Roho ya Bwana Mungu i juu yangu, kwa sababu Bwana amenitia mafuta ni wahubiri wanyenyekevu habari njema. Amenituma ili kuwaganga waliovunjika moyo, kuwatangazia mateka uhuru wao, na hao waliofungwa habari ya kufunguliwa kwao, kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa na siku ya kisasi cha Mungu wetu, kuwafariji wote waliao, kuwaagizia hao waliao katika Sayuni wapewe taji la maua badala ya majivu, mafuta ya furaha badala ya maombolezo, vazi la sifa badala ya roho nzito. Wapate kuitwa miti ya haki iliyopandwa na Bwana ili atukuzwe. Sasa tunaona hapa, ninasema ni ujio wa Yesu Kristo kwa sababu kama unakumbuka hata Yesu alipoingia kwenye sinagogi alifungua ile kitabu akasoma Isaya hii 61, halafu akasema wakati huo umeshatimia, kwamba yeye tayari amekuja na kushughulika na maandiko haya yaliyotoka katika kitabu cha Isaya sura ya 61. Kwa hiyo tunajua moja ya kazi ya Yesu ni kuondoa roho ya uzito na kuwategemeza watu kwa roho ya wepesi. Sasa utagundua kwa nini ni jambo muhimu sana kupambana na roho ya uzito. Utakuta hata Daudi alipotenda dhambi, kati ya vitu ambavyo alikuwa anazungushia wigo visitoke wakati wa toba, alimsihi sana Mungu amtegemeze kwa roho ya wepesi, amtegemeze kwa roho ya wepesi. Ukisoma katika kile kitabu cha Zaburi sura ya 51, Zaburi sura ya 51 ule mstari wa 12 anasema, unirudishie furaha ya wokovu wako, unitegemeze kwa roho ya wepesi. Sasa tunaona maandiko yanaeleza kwa msisitizo kwa habari ya roho ya wepesi. Wepesi una umuhimu gani? Nataka tuelewe kabla tujaingia kwenye maombi. Unapoona roho ya uzito, ujue uzito ule sio kwa ajili ya jambo moja, ni kwa ajili ya mambo yote. Unapopata uzito wa kiroho, huwa unapelekea uzito wa kiuchumi, huwa unapelekea uzito wa kimahusiano, huwa unapelekea uzito wa ibada, huwa unapelekea uzito wa mambo mengi ambayo ni muhimu kweli kwenye maisha ya mwamini. Kwa hiyo roho ya uzito ni roho ambayo unatakiwa upambane nayo kwa dharura. Ukiipata sasa hivi upambane nayo kwa dharura, kwa sababu wakati wa uzito kuna ajenda nyingi za kipepo huwa zinapandwa kwa mtu mwenye uzito. Wakati wa uzito huwa kuna baraka nyingi zinapita. Wakati wa uzito huwa kuna mambo ya kimajukumu kiroho yanayotakiwa yafanyike na wewe ili kukuletea baraka na kuyageuza maisha yako. Uzito ukija, shetani akiuweka, ana lengo la kupitisha vitu vingi sana vya kimungu ambavyo amevikusudia kwako visikukute. Kwa hiyo roho ya uzito, kama ilivyokuja ibada ya dharura ya wakati ulioamriwa kwa ajili ya kushughulika na mtu mmoja mwenye roho ya uzito. Unapoona uzito wa kimwili, unashindwa kufanya mambo yako, unaahirisha vitu, unataka kwenda sehemu, unapata uzito, ujue uzito ulianzia rohoni na una madhara mengi makubwa kweli kweli. Unaweza ukaelewa ya kwamba uzito wako wa kiroho unaweza ukaenda hadi kusababisha uzito wa watoto wako shuleni. Utashangaa sana kwa sababu una muunganiko nao.
Uzito wako wa kiroho unaweza ukaenda kusababisha, kama una biashara yako umewaweka watu, unaenda hadi kule kupiga wale watu wanaofanya kazi kwenye ile biashara yako. Unaleta hata uzito kwa wateja kuweza kuja kukuungisha. Unaleta uzito hata kwa mambo ya kifamilia, mambo muhimu unayotakiwa kufanya katika nyumba yako. Hata kama una ujenzi, unakuta roho ya uzito inaleta hadi ujenzi kuwa na uzito usio wa kawaida. Ndio maana utaelewa ni kwa nini adui akitaka kupiga mtu katika roho analeta uzito. Unakuta kuna mtu mwingine Mungu anamsemesha kabisa kwamba fanya kitu fulani cha ufalme, anapata uzito. Nimeshughulika na watu wengi ambao ananiambia, mchungaji, nasikiliza ibada, nikitaka kutoa sadaka huo uzito hauwezi elezeka. Unajiuliza ni kwa nini. Jana nikaa nimeomba maombi kwa mtu mmoja, akaniambia nimepata wepesi wa kuweza kutoa sadaka. Akatoa sadaka yake, akaniambia, baba, toka nilivyotoa sadaka ninapokea taarifa njema, hata vitu vilivyokwama mara ya kwanza saizi vimekaa sawa. Akaniambia kwamba hata mtoto wake alikuwa anaumwa, ghafla mtoto wake ameanza kuchangamka. Hasa angalia, ni uzito wa mama, lakini unafanya hadi mtoto aumwe. Uzito wa mama unafanya hata biashara zake zisiende, lakini ni uzito anausikia tu ndani. Kwa hiyo unakuta tunapoenda kufanya maombi ya wakati ulioamriwa, kwamba tunataka kuomba na Mungu ameiweka kategori ya ibada hii, ananiambia hii ibada ni ya wakati ulioamriwa. Kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya kupambana na uzito. Nini maana yake? Maana yake kuna mtu mmoja ana uzito, kuna jambo anataka kulifanya, lakini ana uzito wa kiroho. Kuna sadaka anataka kuitoa, lakini ana uzito wa kiroho. Yamkini umepambana nayo, unaiona tu, lakini unapata uzito, na hii inazuia hata baraka zako. Ulishawahi kuwa na fedha fulani unataka kumtumia mtu, alafu ukawa una uzito. Unaelewa kwamba ule uzito unaweza sio uzito wako, ni uzito wa yule unayemtumia. Ana uzito kiasi kwamba hadi wale wanaotaka kumtumia fedha wanapata uzito. Kazini kwako ilibidi upandishwe mshahara, upandishwe cheo. Uzito wako wa kiroho unaenda hadi kuvaa wale watu wanaotakiwa wakutangazie kwamba unatakiwa upate promotion, wanapata uzito. Unakuta ilitakiwa uwe promoted mwezi huu, upandishwe cheo mwezi huu, unakuja kupandishwa mwezi wa 12. Kumbe wakati wote huu kulikuwa kuna uzito ndani yako wewe, unapelekea na wale watu kuwa na uzito. Utakapofunguliwa wewe, na wale watu wanaanza kupata roho ya wepesi kufanya mambo. Na ndio maana ukuta muda mwingine mtu ambaye ana vifungo, hata ukitaka kumtumia fedha inakuwa na uzito usio wa kawaida, kwa sababu ndani yake pia kuna uzito. Na atakapopata wepesi anasema, mbona naona sasa hivi milango inafunguka, watu wanaanza kunibariki. Kama huyu mama aliyekuwa anasema jana kwamba ghafla watu wameanza kunibariki, yani vitu ambavyo vilikuwa vimegoma vimeanza kuruhusiwa. Wale watu ulipofunguliwa wewe na roho ya uzito, na wale watu wakafunguliwa katika uzito, wakaanza kukutumia vile ambavyo walitaka kukutumia jana. Kwa hiyo ni lazima uelewe unapopambana na roho ya uzito, unapambana na kitu kikubwa katika ulimwengu wa roho. Na ndio maana Daudi alipotenda dhambi, cha kwanza alimwambia Mungu, unitegemeze kwa roho ya wepesi, usiruhusu uzito ndani yangu. Alijua, kwa sababu alikuwa ni mtu wa rohoni, alijua kabisa kwamba uzito ukiingia nimekwisha. Alielewa kabisa ya kwamba yeye kama mfalme, uzito ukiingia inamaanisha ile watu wake wote wa chini wanakuwa na uzito. Just imagine yeye kama mfalme uzito umeingia, na amiri jeshi wake mkuu na yeye uzito na yeye unaingia, na wanajeshi uzito unaingia. Haya, vita ikitokea unapigwa na watu wadogo kabisa ambao hawana hata nguvu ya kijeshi. Ndio maana Daudi akambana Mungu, akamwambia Mungu, najua nimekutendea dhambi, lakini katika mimi na wewe kuendelea kupatana, ninaomba kati ya vitu ambavyo hutakiwi kuviondoa kwangu ni roho ya uzito. Na ndio maana jana nilifundisha kwa wale walioangalia ile ibada niliituma ibada maalum ile ya ufahamu tofauti ya dhambi na laana. Kuna maswali mengi wameniuliza watu, nitayajibu kwa manufaa ya wote, lakini nitatafuta ibada nitawajibu. Unajua kwa nini tunasema alitenda dhambi? Ile ilikuwa ni dhambi, sio laana. Ndio maana alikuwa na uwezo wa kwenda tena kwa Baba kuomba toba na kumwambia Mungu, hata kama niko kwenye process ya kutengeneza mimi na wewe kwa dhambi niliyoitenda, unipe wepesi.
Na ndio maana wepesi ulimsaidia hata kwenda mbele za Mungu kuomba toba. Kwa hiyo kama angekuwa ameshikilia uzito, inamaanisha tayari hata kwenda kuomba toba ingekuwa ni shughuli. Na ndio maana hata kuna watu wengine wana dhambi, wanashindwa hata kwenda kuomba toba. Shetani ameweka uzito ili usiende kuomba toba. Hiyo dhambi ukiikalia baadaye unakataliwa na Bwana, inakuwa ni laana. Unajikuta unaanza kutembea kwenye mambo magumu kweli kweli. Kwa hiyo unajua kabisa ya kwamba uzito. Yaani unaweza ukashangaa unasema watu nao wadai hawanilipi madeni. Tafuta roho ya wepesi. Halafu utaona jinsi ambavyo Mungu atawagusa unaowadai waweze kukulipa kwa wepesi, kwa sababu wepesi unatakiwa uanzie kwako. Leo nataka mtu mmoja aelewe kabla sijafanya haya maombi ya wakati ulioamriwa, kwa sababu kuna mtu amekuwa na uzito sana, uzito sana. Na wewe ambaye unakuwaga na uzito wa kutoa sadaka kweli kweli, yani unajua, yani ndani yako unasema natamani nitoe hata hichi kidogo nilicho nacho, lakini umekamatwa na uzito. Usidhani ni kitu cha kawaida, kwa sababu katika ulimwengu wa roho ukipata wepesi wa kutoa sadaka, umepata wepesi wa maisha yako yote. Ukipata wepesi wa kuomba, umepata wepesi wa maisha yako yote. Ukipata wepesi wa kusoma neno, umepata wepesi wa maisha yako yote. Kwa sababu uzito wa jambo moja huwa unafunika baraka nyingi sana. Kwa hiyo tunapoenda kwenye maombi haya wakati ulioamriwa kuomba kwa ajili ya roho ya uzito, nataka we mmoja utakapopata wepesi baada ya maombi haya, pambana, lazimisha kufanya vitu vitokee. Kama ulikuwa na sadaka yako ulikuwa unataka kuiachilia, ama ndani ya namna unavyonisikia sasa hivi kuna roho Bwana anakusemesha kwamba toa sadaka fulani, usipate uzito. Kuna wengine wanapataga uzito, unakuta anasemeshwa atoe sadaka fulani ambayo kwake yeye ni fedha kubwa, hapa anaambiwa aitoe, anapata uzito. Pambana. Kwa sababu gani? Ule uzito umeelewa leo siri ya kwamba umeshikilia vitu vingi kweli. Unapofunguka kwenye swala la uzito wa jambo fulani, unafunguka kwenye mambo mengi sana. Ulikuwa unataka kusoma neno, unajikuta mtu anasema, yani unakuta roho iradhi, lakini uzito sasa unaingia kwenye mwili, mwili unakuwa dhaifu. Anasema nitasoma neno leo, leo, leo lazima nisome neno. Lakini sasa anakushika Biblia, yani anaona kama ameshika jiwe zito, zile kurasa anaona kama ananyanyua gogo zito. Nini maana yake? Kuna vitu ambavyo ukipata roho ya wepesi tayari wewe sio wa kawaida. Kwa nini ajenda? Tunajua ile Isaya 61 imeeleza ajenda nzito nzito tu. Ukisoma vizuri pale utaona imeeleza mambo makubwa. Kwa nini uzito, kupambana na huo uzito imekuwa ni moja ya ajenda kubwa? Ni kwa sababu mbingu zinaelewa, na ninajua na wewe kuanzia leo utaelewa nini umuhimu wa kupambana na roho ya uzito na kutegemezwa na roho ya wepesi. Kwa hiyo kila jambo unalotaka kulifanya, hakikisha unapambana na roho ya uzito. Unaweza ukapambana na roho ya uzito wewe ukawaponya na watoto wako. Mungu wangu akubariki sana. Nataka niombe sasa katika ibada ya wakati ulioamriwa. Mtu mmoja ambaye anasikia uzito ndani yake kwa namna iwayo yote, nataka ushike kifuani mwako, nataka niombe, na utaona nitakapomaliza kusema amina, utaona hali ya wepesi imeingia ndani yako. Na ile hali ya wepesi ikiingia ndani yako, fanya lile jambo haraka sana ambalo unataka kulifanya, utafungua milango mingine. Kama ni ulikuwa unasikia uzito wa kusoma neno, nitakaposema amina, chukua Biblia yako, iwe ni ya kwenye simu ama ni ya kwenye karatasi, chukua ile Biblia yako mahali unasoma, anza kusoma. Utaona ule wepesi utakusaidia kutengeneza mwenendo wa baadaye. Kama ulikuwa unataka kuomba umeshindwa, unapata uzito, pambana. Hakikisha nikishamaliza kusema amina, ukiwa umeshika kifua chako, enda moja kwa moja, anza na wewe kwenye maombi yako, utaona kuna mpenyo. Ndio maana unakuta mtu mwingine anatamani kuamka usiku. Kuna mmoja akaniambia, naamka saa 9 baba usiku, ninakaa kitandani hivi mpaka saa 11 na haombi. Uzito umemshikilia. Unadhani ule uzito umeshikilia vingapi katika ulimwengu wa roho? Ujue umeshikiliwa vitu vingi sana. Mungu akutie nguvu siku ya leo, na wewe umebarikiwa sana kuisikia ibada hii ya wakati ulioamriwa. Nataka tuende mbele za Bwana.
Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, ninakushukuru sana kwa ajili ya ibada hii ya wakati ulioamriwa ambayo inamhusu mtoto wako huyu. Inataka kumtoa mtoto wako huyu katika vifungo. Mungu aliye hai, umekusudia kumponya kabisa. Baba, ninaomba katika jina la Yesu, roho chafu za uzito zilizomshikilia mtoto wako huyu katika kuyatenda mambo yaliyo mema, lakini pia anakuwa na roho ya wepesi kutenda mabaya. Mungu aliye hai, ninaenda kinyume na roho ya uzito katika kutenda yale ambayo Mungu umemsemesha, katika kutenda yale Mungu ambayo umemkusudia. Ninaomba kwa ajili ya mama huyu, Roho wa Bwana, ambaye anatamani kusoma neno lakini amepata uzito. Mungu mtie nguvu wakati huu. Roho wa Bwana mtie nguvu wakati huu, aende akasome neno sawa sawa na vile ambavyo umelikusudia ndani yake, e Mfalme. Ninaomba Roho wa Bwana kwa ajili ya mama huyu au baba huyu ambaye anapitia uzito katika kuomba. Roho Bwana, ninauliza nguvu zako, mafuta yako Roho Bwana yakamjaze na akaombe wakati huu. Roho Bwana, ninaomba kwa ajili ya mama na baba huyu ambaye ananisikia wakati huu, ambaye ana uzito wa kutoa sadaka fulani. Yamkini ulimsemesha atoe sadaka fulani kwa ajili ya kazi yako Mungu aliye hai. Mungu aliye hai, ninaomba ukampe wepesi wakati huu, akapata kuyatimiza yale ambayo Mungu ulimsemesha atoe. Baba, ninaomba wepesi katika kila jambo. Watoto wako hawa na mtoto wako huyu, yamkini amekuwa anatamani kujenga nyumba, lakini ana uzito wa kujenga. Anatamani kununua kiwanja, ana uzito wa kununua kiwanja. Ana uzito wa kwenda kuanzisha project anayotaka kuifanya. Roho Mtakatifu, nguvu zako zitembee sasa. Roho Mtakatifu, upako wako utembee sasa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Maana atakapoondoka katika uzito uwe Bwana, na milango ya fedha itapata wepesi. Hatimaye atajenga nyumba, atakaa kwenye hiyo nyumba, hatimaye atafanya analotaka kulifanya kwa jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Baba, asante kwa ajili ya neema yako uliyokusudia katika ibada hii ya wakati ulioamriwa, na mtoto wako anayenisikia ukampe roho ya wepesi, umtegemeze kwa roho ya wepesi katika jina la Yesu, ili afanyike mti wa haki uliokusudiwa kubarikiwa siku ya leo. Baba, asante kwa rehema na neema, sifa na heshima ni zako Jehova. Amen. Mungu wangu akubariki sana. Utashika sadaka yako njema sasa. Ile sadaka, kama kulikuwa kuna sadaka Mungu alikusemesha kwa muda mrefu, utaishika hiyo sadaka yako. Lakini pia kama unataka kuikamilisha pia ibada hii kwa sadaka yako, unamwambia Mungu, sitaki tena uzito kwenye maisha yangu, utaishika hiyo sadaka yako, utaiachilia. Kuna mtu mmoja ndani yangu nashuhudiwa ya kwamba mume wake ana uzito wa kufanya mambo fulani kwake kwa sababu na yeye ana uzito wa kiroho. Nataka wewe mama ambaye unanisikia na kuna mambo fulani upendi kutoka kwa mume wako, nataka ushike sadaka yako maalum. Kuna vitu Mungu anaenda kuvifanya. Kama unataka kujenga, una uzito, shika sadaka yako. Unataka kufanya jambo kubwa, labda unataka kuanzisha mradi fulani, una uzito, uwe ni uzito wa kifedha, uzito wa wewe kutamani, hutamani, ule uzito utaleta shida, lakini shika sadaka yako. Halafu nataka kila mtu ashuhudie kama niliposema amina, nini kimetokea. Nataka mtu mmoja ashuhudie. Wengine mtashuhudia leo, wengine mtashuhudia kesho, mtashangaa mambo yamefunguka. Wengine Jumatatu mtakapoingia kwenye miradi yenu, mtakapoingia kwenye kazini kwenu, mtakapoingia kwenye biashara zenu, nataka ushuhudie, uone ni nini kinaendelea. Na nataka mtu mmoja mmoja kuanzia leo, unapokuwa na uzito wowote, iwe ni ajenda kubwa, usiichukulie kawaida. Kama una uzito wa kusikiliza hizi ibada za Anza Siku na Bwana, yani hiyo ajenda iwe ni kubwa kuliko vile ambavyo unaweza ama ulikuwa unaitazama zamani. Kwa hiyo utashika sadaka yako sasa ya kutegemezwa na roho wepesi, utaiachilia kwenye ile lipa namba ya M-Pesa ambayo ni 57 78 76 0, au namba za mawasiliano 0713 84 21 23 au 0744 98 25 17. Lakini nina hamu ndani yangu kabisa ya kusikia kutoka kwako ya kwamba ni jambo gani umeliachilia, yani hiyo sadaka umeiachilia kwa uzito wa jambo gani. Natamani sana niombe tena na wewe unapoipokea hiyo sadaka, nasikia ndani yangu niombe.
Kwa ajili yako, lakini naomba uandike kwa ufupi, usiandike ndefu. Andika message fupi, huwa inanirahisishia sana kuishughulikia kuliko zile message ndefu. Kwa hiyo andika message fupi, nitumie, niambie hii sadaka niliyoachilia ni kwa ajili ya kupambana na uzito fulani, ama kama ni sadaka ambayo umeiachilia kwa ajili ya ulikuwa umesemeshwa zamani lakini ulikuwa una uzito, uniambie kwamba hii nilisemeshwa toka mwanzo lakini nilikuwa na uzito, leo nimefanikiwa, na mimi nitaomba. Na utakuja mahali hapa tena ukishuhudia ya kwamba kumbe swala hili la uzito limekuchelewesha kwa mambo mengi sana. Unaweza ukawa na uzito wa jambo la kiroho, hata mchumba akawa na uzito wa kukufuata na kukuambia nataka kukuoa, ama yani anapata sasa, nitamwambia kesho, nitaenda kumapproach kesho kutwa. Unakuta kuna uzito, wale watu ambao wanakuwa na uzito wa kwenda kutoa mahari, unakuta uzito unaanzia kwa binti ambaye ndo anaenda kutolewa mahari, lazima tafute wepesi katika roho. Unajikuta mambo yote yanaenda kwa wepesi. Mungu wangu akubariki sana. Basi uwe na wakati mwema, na ninataka shuhuda. Natamani kusikia shuhuda. Wewe ambaye ulikuwa umekaa tu na uzito, nini kimetokea baada ya maombi haya? Natamani kusikia shuhuda, umrudishie Bwana utukufu. Unajua, unaposhuhudia unauweka lock muujiza wako, adui hawezi kuiba tena. Mungu wangu akubariki nawe na wakati mwema. Amen.